Wako, asanti kwa upendo wako mwingi, asanti kwa ukuu wako, asanti kwa mamlaka yako, asanti kwa upendo wako ambao huna kikomo. Asanti Imanueli, asanti Simba wa Yuda, asanti Jehova El Shaddai, asanti Mungu wa mianga mikubwa, asanti Baba wa milele. Wewe unasemaga jambo na unatenda. Watu waweza wakanisahau, watu waweza wakaenda Bwana wa mbinguni hata wakasahau na wema tuliowatenda. Lakini wewe Bwana Yesu huwezi ukatusahau hata dakika moja, hata nukuta moja. Mfalme wa rehema, tumeombea watu wengi na wengine hata wakasahau kule umewatoa, hata wengine wakasahau kule umewatoa katika maisha duni wa maiti. Lakini wewe ni Mungu wa miaka mikubwa, wewe ni Baba ambao usahau na mwanadamu, wewe ni Baba ambapo unakumbuka mwanadamu, wewe ni Baba ambapo uko na uwezo na mamlaka ya kufufua mtu, wewe ni Baba ambapo uko na uwezo na mamlaka ya kuponyesha mwanadamu. Neno lako linasema ya kwamba Mfalme wa mbinguni Jehova El Shaddai, hakuna jambo ambapo huwezi ukalitenda. Wewe ni Baba ufanyaye mambo makubwa, tena ujitukuzae, tena ujiinuae. Nimeinua Bwana wa mbinguni hii madhabahu mbele za mbingu, mapo neno tunaposoma Baba wa mbinguni ikaingia ndani ya mioyo, mapo ni za wanadamu, mioyo mizito Baba ikapasua mioyo mizito, ikapea wanadamu bidii, ikapea mwanadamu mawazo, mapo ni ya kutafuta uso wako Baba. Taifa inaangamia, huwa na kuabudu Mungu za kigeni. Jehova, wewe utumaye wanadamu waweze kuabudu Mungu wa kweli, wewe upeanage ufahamu Baba ni wa kuabudu Mungu wa kweli. Jehova, wacha ukapeana ufahamu Baba ni wa Mungu wa kweli ndani ya katika washirika kwa ajili ya utukufu wako, ndani ya wanadamu, ndani ya dunia zima, ndani ya dunia zima, katika jina Kristo mwana wa Mungu. Baba, asante kwa hiyo neno ambayo tutaenda kuisoma. Utatupa hiyo neno ufahamu, utatupa tafsiri. Mwenye atakaposikia utamsaidia, akiwa mbali, akiwa karibu, kwa ajili ya utukufu wako. Karibu Yesu, tupe ufahamu wa hiyo neno kwa ajili ya rehema zako. Tunaposoma hiyo kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya rehema zako. Sipasi kurudia. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Kitabu cha Mithali 8:17 maandiko inasema, Mithali 8:17 maandiko inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nitarudia. Mithali 8:17 ndio Proverbs 8:17 verse number 17. Biblia inasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nataka kuongelea kuhusu kutafuta uso wa Mungu. Nataka kuongelea kuhusu kutafuta uso wake Mwenyezi Mungu. Maandiko inasema vizuri, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii huwa wataniona. Tuelewane hapa my sister, my brother. Tuelewane hapa wewe unayenisikiza. Maandiko inasema vizuri, nawapenda wale wanipendao. Kitu ya kwanza, wale wanipendao. Maandiko inasema Mungu anapenda wale wanayempenda. Hilika na kwamba wewe unapenda Mungu kiwango gani? Juu ya kwamba wewe unapenda Mungu level gani? Ama unampenda kiwango gani? Ama unampenda ukiwa umejitoa kiasi gani? Maandiko inasema vizuri, napenda wale wanipendao, napenda wale wanayenipenda. Tuelewane vizuri, napenda wale wanayenipenda. Mungu anapenda wale wanayempenda yeye. Bwana anapenda wale wanayempenda yeye mwenyewe. Mungu anapenda wale wanayempenda. Unajua, unapopenda mtu lazima umuwaze. Unapopenda mtu lazima umfikirie. Unapopenda mtu lazima ujiulize kama amekula. Unapopenda mtu lazima ufikirie vile utakaa ili uweze kupendeza huyu mtu, ili muweze ukaanisha na yeye, ili muweze kutembea na yeye. Ndio maandiko inasema, napenda wale wanipendao. Unapopenda mtu lazima ujaribu kumfurahisha. Unapopenda mtu lazima ujaribu kufanya yale mambo ambapo huyo mtu anapendaga.
Wakati maandiko inasema vizuri, napenda wale wanipendao na wale wanayenipenda na wapenda. Yesu anapenda utakatifu. Bwana Yesu anapenda utakatifu. Bwana Yesu anapenda umoja. Bwana Yesu anapenda umoja. Kama unapenda Kristo Yesu, shari tuwe na tunda ya upendo, shari tuwe na tunda ya upendo, shari tuwe na tunda ya utakatifu, shari tuwe na tunda ya utakatifu, shari tuwe na tunda ya kusamehea, shari tuwe na tunda ya umoja, shari tuwe na tunda ya kusamehea, shari tuwe na tunda ya kubariki. Kama unapenda Kristo Yesu, hapo Kristo Yesu, ili uwe rafiki ya Kristo Yesu, lazima uwe unampenda, lazima uwe na hizo matunda ambayo ni ya upendo, ya upole, ya unyenyekevu, ya kusamehea, ya kubariki, ili Yesu aseme napenda wale wanipendao. Unajua watu wanasema wanapenda Mungu, but matendo zao hawapendi Mungu. Mtu anapenda Mungu ana haja ya kuambia kae kwa utakatifu. In fact, kama anapenda Mungu atakaa tu kwa utakatifu bila kuambiwa. Mtu anayependa Mungu hana mshene. Mtu anayependa Mungu ana haja kuja akiambiwa wacha aende kanisa, anajipeleka. Mtu anayependa Mungu hawezi na akiulizwa kulipa kanisa. Huyo ni mtu anajua kanisa kulipwa, sababu anapenda Mungu, sababu ni hekalu la Mungu, si nyumba langu. Lakini sasa wewe mwenyewe unakaa hapo unasema unapenda Mungu, but unasukumwa. Mungu anayependa, mtu anayependa Mungu lazima aulize, Mungu anakulaga chakula gani? Mungu anakula utukufu. Je, katika wiki mzima imeisha, umepea Mungu utukufu kiasi gani? Mtu anayependa Mungu, mtu anayependa Mungu lazima awe anawaza kuhusu Mungu, anamuwaza kuhusu Mungu. Hamu ya mwisho inasema, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na wapenda wale wanipendao na wale wanayenitafuta kwa bidii wataniona. Kumbe kuna wale baada ya kupenda Mungu, Mungu kupenda wale wanaompenda, bado wanarudi anasema na wale wanayemtafuta kwa bidii, kutafuta Mungu kwa bidii, hawa ni hao watamuona. Ndio maana watu wanaenda kanisani, kazi yao ni kutafuta Mungu kwa uvivu. Kwa nini waweze nafasi hata masaa mawili? Kwa nini waesifu Mungu? Kwa nini waezi paguza viti? Kwa nini wawezi fanya kazi katika nyumba la Mungu? Wacha nitumie the word. Wawezi fanya kazi katika nyumba la Mungu. Naye maandiko inasema wanayemtafuta kwa bidii hao ndio watakayeona uso wa Mungu. Wanayekuwa na bidii ya asubuhi na mapema, kama wale waliyelala mahali hapa, kama wale walioanza safari siku ya jana, kama wale waliyekuja asubuhi ya baridi, kama wale wa kusikia baridi hawakuweza kuangalia baridi, kama wale walilala mapema wakicheza simu wakuja asubuhi na mapema, kama wale ambapo wanasumbuka na kazi ya Mungu, kama wale ambapo wanakuwa na bidii mpaka wanakosa usingizi wakijiuliza nyumba la Mungu itasimama namna gani, kama wale ambapo wanasimama wakiuliza nyumba la Mungu italipwa namna gani, wanakosa usingizi, wanakosa amani, wanakosa furaha. Kama wale ambapo wanaanzia na nyumba la Mungu ikiwa ya kwanza, wanaanzia kujiuliza hii nyumba la Mungu itakaa namna gani? Hii nyumba la Mungu itafagiwa saa ngapi? Itaoshwa saa ngapi? Viti itapanguzwa saa ngapi? Pasta anakulaga nini? Pasta anakaaga aje? Wale watu ambapo wanatafuta Mungu na bidii, hao ndio watakaye muona. Sasa tutafute Mungu kwa bidii ili ukaweza kumuona. Maandiko inasema vizuri, tafuteni Mungu maadamu anapopatikana, tafuteni Mungu maadamu anayepatikana, muiteni maadamu yu karibu. Sasa tutafute Mungu kwa bidii ili uweze kumpata. We ambapo uko na magonjwa, we ambapo uko hospitali ya umaskini, we ambapo unataka kusoma, we ambapo unataka kazi, tafuta Mungu kwa bidii ili uweze kumpata. Tafuta Bwana Yesu kwa bidii ili uweze kumpata. Sababu bila bidii huwezi ukampata huyu Mungu. Bila bidii huwezi ukampata huyu Mungu. Hakuna mahali Mungu alikubali kuunganishwa na mtu mvivu. Kuna mahali Mungu alikubali kuunganishwa na mtu mvivu. Kama wewe ni mtu mvivu, jua kwamba Mungu si rafiki yako, jua kwamba Mungu yuko karibu na wewe. Shari tuondoe uvivu, shari tuondoe uvivu. Utafute Mungu kwa bidii ili uweze ukamuona. Tafuta Bwana kwa bidii kwa njia ya kusoma Bible. Hiyo ni point number 1. Kwa Kwa njia ya kusoma Bible, hiyo ni point number 1. Kwa njia ya kusoma Bible, hiyo ni point number 1. Sasa watu wataka kusoma Bible. Kwa njia ambapo ni ya kufunga, hiyo ni point number 2. Kwa njia ambapo ni ya kumsifu, hiyo ni point number 3. Katika njia ambapo ni ya kumsifu, katika njia ambapo ni ya kuenda kanisani na kujitoa ndani ya hekalu, hizo ndizo njia zile ambapo zitatafuta Mungu kwa bidii kwazo, ili unaweza kuzipata, na zingine mingi, hata kutenda kazi ndani ya madhabahu, hiyo ni kutafuta Mungu kwa bidii ili uweze kumfanya, uweze kumpata. Kama wewe umewekwa katika hekalu ya kuabudu, kama umewekwa kipindi ambacho cha kuabudu, abudu kama utaabudu tena. Kama umewekwa kusifu, sifu kama utasifu tena. Kama umewekwa kipindi ambapo ni za kuweza kusimamia kitu yote, kama unasimamia wanarika, wewe enda uongoze wanarika. Kama utaongoza tena, wewe wakati unapofanya kazi ya Mungu, fanya kama utafanya tena. Wacha kufanya na uvivu, fanya na bidii yako yote, fanya na bidii yako yote, fanya na nguvu zako zote, sababu utalipwa na Kristo Yesu. Unapotafuta Mungu kwa bidii, naye Yesu atakuwa pamoja na wewe. Bwana, ni asante kwa neno lako Baba. Umesema unapenda wale wakupendao na wale wanayekutafuta kwa bidii huwa watakupata. You are mighty. Mfalme wa rehema, ni asante. Tupe roho ya kutafuta kwa bidii ili tuweze kukupata, Bwana. Mfalme, tumekuwa wanyonge, labda tumekuwa wavivu, ndio maana Yesu tumekuwa na mashida. Baba wa mbinguni, tupe motisha wa kutafuta kwa bidii Bwana. Tupe roho wa maombi, tupe roho wa maombi, tupe roho wa kusoma Bible, tupe roho wa kukuibia, tupe roho wa kuibia, tupe roho wa kukutolea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, bila kusukumwa na mtu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tupe roho wa kutoa Bwana, tupe roho wa kukuabudu, tupe roho wa maombi, tupe roho wa kusoma Bible, tupe ufahamu wa kusoma Bible, tupe shauku ya Bible, tupe shauku ya kukuibia, tupe shauku ya kukuibia. Jehova, unakulaga sifa. Tupe shauku ya kusoma Bible, tupe roho wa kukuibia katika jina Kristo mwana wa Mungu. Jehova, unasema vizuri ya kwamba unapenda wale wakupendao, wale wanayekutafuta kwa bidii, hao watakuona, hao watakupata, hao watakupata, hao watakuona mahali umeketi, hao utawajibu, hao utawaongelesha. Mungu wa mianga mikubwa, katakata uvivu ndani yetu, katakata masaibu, katakata mawazo, katakata kila nira yote inazuia tukuabudu katika bidii. Baba, katakata, iwe ni madini zimetufunga, iwe ni mageneration, iwe ni majina zetu tumetajwa, Baba, ukakatakata zote katika jina kuu la Yesu. Tusaidie kuabudu milele, tusaidie kutafuta kwa bidii na ukaa katika mapenzi yako. Bali asante kwa sababu mwenye akasikiza neno hili akiwa karibu, akiwa mbali, Bwana Yesu utampea ufahamu na kumsaidia kwa ajili ya utukufu wako. Sifa zikirudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen and amen. Jehova awalinde, awahifadhi. Asanteni.